Check it out. Yeah. Hey.
Well, you asked for this.
Yeah. Representing.
Mambo Mseto.
Yeah, that's right.
Radio Citizen. Radio Citizen.
Alright, karibu sana Ringtone kwenye Mambo Mseto.
Nimefurahi sana kufika Radio Citizen. Nimefurahi sana kufika katika Mambo Mseto nyumbani kwa nini? Kwa wasanii wa nguvu.
Kiukweli kabisa wasanii wa nguvu. Na wewe ni mmoja kati ya wasanii wa nguvu. Karibu sana. Na kwanza kabisa pole pole kwa matukio ambayo yaliweza kutokea. Na naona hata mabandeji sasa hivi hauna kuashiria kwamba mambo yako sawa.
Angalau anaweza tabasamu. The last time I saw him tulikuwa Murang'a, nikaenda kumsalimia yeye.
Alikuwaje?
Alikuwa amefura. You remember Ringtone? Amefura, akamwambia kaa chini, you don't need to stand ili tuweze kusalimiana. Just kaa inakuwa amefura. So I'm happy to see ipo sawa.
Alikuwa amefura.
Asante.
Ni tukio ambalo kikweli lilikuwa gumzo sana hapa nchini Kenya kuhusiana na wewe kupata majeraha ambayo yalitokea. But ningependa kuweza kujua what really happened on that day. What really happened? Nini ilisababisha ajali mpaka mkazozana na Robert Alai?
Barabarani yani.
Alright. Okay. Naweza sema tu kwa brief sana kwa sababu ni jambo liko kotini.
Oh.
Na haturuhusiwi kuzungumzia mambo ambayo yako kotini.
Tuzungumzie.
Okay.
But ila mimi naweza sema nilikuwa nyuma ya gari fulani la Subaru na wakati tulifika kwa traffic lights ya roundabout ya Kileleshwa, mimi nilikuwa niko busy wakati nimesimama, so nilikuwa mtandao mtandao tu. So wakati lights ziligonga green, magari yako nyuma yangu ya kahoot. So kulikuwa na Subaru ya green iko mbele yangu, hiyo Subaru haikuenda wakati iligonga green na ma seconds zina count. Unajua vile seconds zina count. So watu wako nyuma wakakuwa irritated, wakaanza kupiga mahoni. So na mimi nikapiga honi. So wakati tulipiga honi, huyo mtu alikuwa kwa hiyo Subaru ilikuwa mbele, aliteremsha kioo na akarusha mkono juu. Na ilikuwa ni Friday, na hilo gari nilifikiri actually ni ma CID wako nalo. Unajua wanatumia masubaru za green. So nikafikiri ni ma CID. So na wengi wananijua. Sasa sikutaka hata wajue ni mimi, maybe wanaweza kuniambia wewe tupatie ya weekend nini kiurafiki. So mimi sikutaka. Lakini wakati huyo mtu alirusha mkono juu, sasa pia mimi nikahoot kwa nguvu kwa sababu niliona kama ni maaskari basi wako indisciplined, hawasongi, iko green, kwa nini wanarusha mkono? Unajua? So wakati tuliingia kwa roundabout, mimi nika overtake on the wrong side ya left, kwenda kuangalia nikaona ni mtu ambaye ninamjua. Si rafiki yangu lakini namjua kwa mtandao juu huwa ananiandika. So wakati niliona ni yeye, mimi nikamrushia mkono kwa sababu ile kuashiria kwamba zile ile Kikenya tu. So wakati tulienda the next roundabout, hiyo gari ya Subaru ilikuja ikagonga gari yangu because the next roundabout ilikuwa pia na traffic light na ilikuwa iko red. So alikuja akagongesha gari lake kwa langu na akashuka akakuja mpaka kwa kioo changu akaniambia you are very stupid. Mimi nikamwambia unajua wewe ni public figure na unafanya utoto. Akaniuliza eti mimi nafanya utoto? Nikamwambia huu ni utoto mkubwa sana. Akaniambia wacha, wacha nikufundishe utoto. So huyo mtu akaenda kwa gari lake akashuka na rungu, mimi nikaona ni kama wazimu, nikapandisha kioo changu, nikafunga locks kuconfirm, na tena nikaconfirm kama mara tatu kwa locks, tata, nika make sure zimefunga zote ndio mtu asinitoe ndani ya gari langu.
Mbona huku drive off na uende tu?
Ilikuwa traffic ilikuwa red na venye aligongesha gari lake kwa langu singeweza kwenda bila kuligonga gari lake vibaya. Unajua alikuja akabump akaligonga kwa mbele hivi kando. So hivyo ndio ilikuwa basi. Na kutoka pale huyo mtu alikuja akapasua kioo kama wazimu, akapiga piga piga mpaka kioo ikaisha.
So tuseme kwamba ili tukio lilitokana tuseme na hasira. Road rage.
Road rage.
Tuseme ni road rage.
Yes, road rage.
Ni sawa kusema hivyo kwamba wewe ulikuwa na hasira na yeye alikuwa na hasira.
Hasira kwa nini? Mi sikuwa na hasira. Mimi ni ile tu niliona gari venye nimewaelezea, lilikuwa liko mbele, traffic ni red, watu wanapiga mahoni, watu wanataka kwenda shughuli zao.
Aha. Okay. Aha. Okay. Kwa sababu hili tukio sasa hivi liko kwenye mahakama, si jambo ambalo labda tunaweza tukalizungumzia kwa sana, kwa sababu hapa sio mahakamani, labda watu wanasema mbona mna.
Chambua zaidi.
So ningependa tu kujua hivi, wewe ni Mkristo na watu wanakuheshimu kwamba wewe ni msanii ambaye unajiita gospel, chairman wa gospel. Mbona usiamue tu kumsamehe na kumalizia hii story nje ya koti? Tumefunzwa msamaha. Mbona useme tu huyu jamaa, let me just forgive.
Mimi kabla niongee ningetaka kuuliza Kadoti, wewe unaoneleaje?
We na wewe pia jamani. Okay, sincerely speaking, yes, kuna kule kusamehe tu vizi, lakini pia wakati mwingine ni vizuri jambo likitendeka ili wale ambao wana hulka kama ile nyingine wasije wakafuata mkondo huo huo kwa kisingizio kuwa kuna Ukristo na kuna kule kusamehe.
Sincerely speaking.
It is good.
Okay, that is an opinion.
Yeah.
Lakini mimi kwa upande mwingine na kwa misimamo ya Ringtone ambaye ni Mkristo, Na pia vitabu vinasema samehe mara 70 mara 70,000.
Yeah.
7 times 70.
Yeah. Sidhani kama labda wewe mwenyewe unaweza kutuambia. Don't you think kwamba labda unaweza sema tu, let me do like Jesus and forgive?
Aya.
It is never easy to forgive though.
Okay. Ni rahisi sana kwangu kusamehe. Na yani basically nikisema Kadoti aongee nilikuwa nakutafutia kile Bible verse ambao nilikuwa nataka kukujibu nayo.
Bible verse. Yes, yes.
Nevertheless juu sijaipata. So nataka kusema hivi. Yesu asameangi, basi hakungekuwa na jehanamu kama Yesu angekuwa. Unajua Yesu angetusamea sisi wote duniani na hakungekuwa na dhambi. But yani Mungu ametupatia nafasi sisi kama binadamu ku make choice. Tunaweza kuwa choice, unaweza make choice ukuwe remorseful, ukikosea utubu na useme nimekosea, tafadhali nisamehe, na utasamehewa.
Aha.
Na kuna wale wata make choice waseme nimekosea na ule nimemkosea ni mjinga sana, na yani na usimamie tu, uchukulie msimamo wako kwa makosa na utaki kutubu. So basically najaribu kusema nini mzazi? Biblia inasema bisha na mlango utafunguliwa.
Aha.
Hivyo hivyo inamaanisha ukibisha mlango wa huruma maybe utafunguliwa.
Aha. Aha. Kwa hivyo hajaomba msamaha.
Yani mimi sitaki kuongelea kitu ambacho kiko kotini, nataka kuongea kimafumbo. Mtu yani mimi kama Mkristo ambaye nimesoma Biblia yangu vizuri sana na najaribu sana kila siku nikuwe kama Yesu, na ninajaribu kufuata steps za Mungu na Yesu.
Aha.
Very simple. Yesu hawezi kukusamea dhambi kama hujatubu.
Okay.
Na Biblia inasema hakuna dhambi yoyote Mungu hawezi kutusamea tukitubu.
Aha.
Si ati inasema tu unasamehewa tu, lazima uikiri na utubu.
Kwa hivyo okay. Sasa kwa sababu kama ulivyosema kabla tuende kwa break, maana DJ Flash anataka kutuchangamsha kidogo na mix. Kama ulivyosema ni kwamba story ipo kwenye mahakama, na kuhusu mambo na msamaha umetoa mifano yako. Nitasema hivi, wacha tusubiri, labda mahakama ndio itafanya maamuzi, kwa sababu hatujui mkosa ni nani, hatujui kama nini kilitokea zaidi ya hapo, labda hajasikia upande wake wa story na tumesikia upande wako, ama unasemaje?
Nataka kusema hivi. Kenya, angalia, Kenya iko na upungufu wa wajinga.
A right of reply.
Number one.
Ehe.
Sawa, hiyo ni statement number one.
Ehe.
Na unaweza kana lakini kana chochote duniani, lakini kuna ambaye ako mbinguni ameona na anaona sana. Number two. Number three, mimi kama Ringtone nimeokoka na mimi si mtakatifu. Mimi ni mwenye dhambi mbaya sana.
Aha.
Dhambi zangu huwa naendanga kwa na magoti kwa unyenyekevu kwa Mungu, namwambia Baba nisamehe. Na wale wote ambao mimi nawakosea, nakosea watu wengi sana kila siku kwa maisha yangu.
Aha. Aha.
Mimi kama Ringtone naambianga wale watu wote nimewakosea, haijalishi nimekosa vipi, nawaambia tafadhali nisamehe.
Aha. Aha.
Nao mimi wale watu ambao wamenikosea, siku ambayo watajua wako na dhambi na wakuje waombe msamaha. Mimi sijaombwa msamaha kwa public ama kwa private.
Aha.
Siku nitaombwa msamaha, kwa kweli nilikosewa na nilikosewa in public, niombwe msamaha, mimi nitasamehe. Lakini siwezi samehe kama sijaombwa, kwa sababu hata Mungu asameheangi bila kuomba msamaha.
Aha.
Nafuata steps za Yesu.
Je, wewe mwenyewe labda unahisi kwamba kwa njia yote labda ulichochea hasira yake na kumfanya kukosea?
Kivipi?
Haya, nakuuliza, do you think maybe labda ulichochea hasira, labda ulim provoke maybe?
Kivipi?
Nakuuliza, do you think maybe inaweza sababisha?
No, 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 no. Wacha nikueleze.
Ah, okay, okay.
Mimi wacha nikueleze mzazi. Nairobi, mimi am half Kisii half Luhya. Nimetoka nusu Western mguu mmoja mwingine Kisii, kafika Nairobi kuja kuhubiri neno la Mungu na kutafuta pesa.
Aha.
Mimi natafuta biashara hii town.
Aha.
Sina time ya kupigana na watu. Sipiganangi na ngumi mimi.
Okay.
Napigana na akili. So mimi hamna vile naweza, mimi sipendi vita. Kwanza tena sipendi vita za kijinga za kutoa mangumi kwa barabara. Vita ziwe basi za akili.
Haya.
Yaani Ringtone wewe, yani unahitaji maombi ya kesha. Anyway, kabla wewe kuweza kuondoka, nimetumwa hapa na bosi wetu Jerida Andaye, ambaye pia ni kama bishop wetu, maana asubuhi pia na kipindi cha Pambazuka. Na akasema nimwambie hivi Ringtone, tulipokuwa tunaanza tukizungumzia kule kuweza kusamehe na kila kitu. Unaona kama ile kesi inavyoendelea kila kitu bla bla bla. You take this Bible verse and go with it home. Matthew 6:14. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. Akasema maliza kauli yake.
Umeipokeaje kauli ya Jerida? Nafasi ya
Kauli ya Jerida nimeipokea vizuri sana, na ila tu ningependa kumwambia Jerida, nimefurahi sana kwa mawazo yake. Mimi I am a Christian, najaribu kuwa kama Jesus na nafuata nyayo za Yesu. So Mimi kwa sababu naona philosophy ya kwetu, Biblia inasema kama utatubu dhambi zako na kuzikiri, Baba aliye mbinguni atakusamehe. Na wale wote ambao wamenikosea, mimi nikikosea watu huwa naomba msamaha, na wale wamenikosea wote wakiwa watakiri dhambi zao na waombe msamaha, tutawasamea. Lakini moyoni nimeshawasamea, tumewarelease, tumewaachia Mungu.
Okay.
Yes.